Yesu kwetu ni rafiki, mwambi wa haja pia. Tukiomba kwa Babaye, maombi asikia. Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya. Kama tulimwomba Mungu, dua alisikia. Una dhiki na maonjo, una mashaka pia, haifai kufa moyo, dua atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tudhaifu, maombi asikia. Je, unayo hata nguvu, huwezi kuendelea, ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wakikudharau, wapenda dunia, kukwambata mikononi, dua atasikia.
Tuinamishe nyuso zetu tupate ombi. Haleluya. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu mbinguni, tuna kila sababu ya kushukuru wema na fadhili zako juu ya maisha yetu. Asante, umekuwa mwema kwetu katika maisha haya. Umekuwa mlinzi wetu tangu tulipoagana jioni ya jana. Imekupendeza kuturejesha tena katika hekalu lako ili kuutafuta uso wako. Tusamehe pale tulipoenenda vibaya, tuliponena vibaya na hata katika mawazo yetu. Tunakuja miguuni pako tukiomba neema yako na fadhili zako ziandamane nasi. Mtumishi wako atakaposimama kutulisha neno, tunaomba uwepo wa Roho Mtakatifu atawale mioyo yetu. Tupatie usikivu na unyenyekevu ili tupate kibali machoni pako. Tunakuomba Roho wako atawale na nafsi zetu kwa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi. Tunaomba kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina.
Tunamshukuru Mungu kwa Ajili ya Mama Esther Mtaki kwa ombi zuri. Tumia nafasi hii kuwajulisheni tena kama tulivyoelezeni jana kwamba mahali pale nje kwenye meza kuko na santuri muonekano, tukizoea kuziita DVD, za mafundisho mbalimbali ambayo amekuwa akiyatoa Mchungaji Joshua Njuguna, zikiwa ni pamoja na zile zinazohusu mambo ya unabii na mambo ya familia. Kwa hiyo unapowiwa sana, tafadhali fika pale kwenye meza, pata santuri yako muonekano kwa shilingi 3,000. Lakini anavyo vitabu pia ambavyo vimeandikwa Unlock Your Potentials. Vitabu hivi ni vizuri, na moja ya hotuba anazozitoa hapa zinapatikana ndani ya vitabu hivyo. Tafadhali kwa shilingi 4,000 tu jipatie nakala yako. Kwa mara nyingine tena nakualika nikikwambia karibu mchungaji anapoanza somo la kwanza, na Bwana awe pamoja nasi.
Wapendwa katika jina lake Yesu, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Wale ambao mumeketi kule nyuma, ikiwa Mungu atawaneemesha, mnaweza kusonga mbele kuliko ukae nyuma kana kwamba ulikuja umechelewa. Naamini wazee wa kanisa na mashemazi mtatuokoa kwa hiyo. Basi kwa wakati huu ningependa tunapoingia katika kipindi hiki ambacho ni cha pekee cha kaya na familia, tuweze kwenda moja kwa moja na zote kwa pamoja, tuweze kuona unasimamia sehemu gani katika maisha. You are a special, great and biggest asset. Hazina ambayo Mungu ameweka duniani, wewe amekuweka ukiwa kama hazina ya pekee. Na ndipo tutaona mahali ambapo pia tulifika jana, mahali ambapo tulifikia jana, ili tuweze kuona. Sababu hiyo tuombe. Baba uishie juu mbinguni na katika mioyo yetu, jina lako na lipewe sifa. Tunaomba utubariki, tunaomba utuongoze, tunaomba utupatie neema, tunaomba utupatie ufunuo. Tunaomba tukubariki machoni pako Baba. Tuomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amina. Neno la Bwana lilituonyesha tangu juzi na jana mpaka sasa kwamba sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, kisha tukaona kwamba tumeumbwa kwa sura yake, na zaidi ya yote tukaona tukuumbwa kwa sura yake, pia hata tumeumbwa tukiwa wa pekee. Na siku ya leo ninataka tuweze kuangalia mambo mengine mawili matatu, lakini kwa wale mnaandika, nataka nikupatie mambo machache uandike ya kuonyesha wewe ni nani. Kwa wale hamuandiki, mnashika na kichwa, pia niko karibu sana kuwahurumia, kwa sababu najua hautashika kwa wiki nzima, mengine yatabambuka na yatatoka. Kwa hivyo wale mnaandika, Mungu awabariki sana. Haleluya kwa wote wale mnaandika. Kwa wote wale mnaandika, Bwana asifiwe. Wale hamuandiki ni kama sisemi haleluya kwa leo. Wacha tuachie hapo. Basi andika kwamba wewe Bwana amekuweka ukiwa asset ya pekee. Point number 1 inasema kwamba remember you are the biggest asset on earth. Wewe ni hazina ya pekee ambao Bwana ameinvest ndani duniani. Duniani hakuna hazina nyingine ya pekee kama mwanadamu. Wanyama hawajafumbua kitu chochote. Wakati wanadamu wamefumbua ndege, Wakati wanadamu wanatumia, wanafumbua mpaka kompyuta, simu za mkono, yaani hizo vitu ambazo wanajaribu kufumbua, kwa sababu Bwana amewapatia akili timamu kwamba wewe ni asset ya pekee. Nikisema asset munaelewa, wewe ni hazina ya pekee. Na ukiona mtu yoyote anatembea duniani, bora ako hai, awe alienda shule ama hakwenda, awe ni mrefu awe mfupi, awe mnene kwa mwili ama akiwa amekonda kweli kweli, uelewe asset ya pekee duniani ni asset ya pekee duniani. Na Mungu ameinvest, amewekeza, Mungu amewekeza ndani yake mpaka mahali ambapo tumefika tangu tulipokuwa tunasoma mpaka sasa. Unaweza kufikiria ni nini Mungu amewekeza ndani yetu, ni nini Mungu ameweka ndani yetu, na mpaka mahali tumesoma juzi na jana. Upande huu mseme moja, na katikati mtuambie moja, na upande huu mtuambie moja. Ni nini Mungu ameinvest ama amewekeza ndani yetu? Unaweza kutuambia upande huu na upande mwingine. Kama kunaye anayeweza kukumbuka, hebu tuambie, maana wewe ni mtu ndio. Ukienda kwa kioo hivi unajiangalia ndio. Ni nini Mungu ameweka ndani yako cha maana sana cha kufanya uweze kuona amewekeza ndani yako na ameinvest ndani yako? Upande huu kuna yoyote anaweza kutuambia moja? Katikati, hebu tuambieni wakati wanapoendelea kuwaza na kuwazua, ni nini Mungu amewekeza, ameweka na akainvest ndani yako cha maana? Hebu mtuambie wanakwaya hapa, chochote kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Moja ni kama, sema kwa sauti, utawala. Very good. Sasa mumeelewa kule tunaelekea, wale hamkuwa na habari. Maana hata unaweza inua mkono useme Mungu alitupatia fahamu, maana mumefahamu, mumesikia na mkafahamu. Hata hiyo ni hazina. Kwa hivyo ametupatia utawala. Mungu amewekeza ndani yetu akatupa hekima ya kutawala na kuongoza. Kule nyuma, kule nyuma kwa mara ya kwanza, kule nyuma kwa mara ya pili, kule nyuma kwa mara ya tatu na ya mwisho. Nyinyi wa katikati tuambieni nini Mungu amewekeza ndani yetu kando na utawala, nini ingine amewekeza? Uhai. Mungu akubariki. Mungu alipoumba mwanadamu aliweka pumzi yake ya uhai, pumzi ya uhai ambayo ni hazina kuliko dhahabu, ni hazina kuliko dhahabu, ni hazina kuliko dhahabu, ni hazina kuliko dhahabu. Hamuna habari, mnaweza sema amina. Ni hazina kuliko dhahabu. Hata hiyo ni ufahamu, yani uhai ni hazina kuliko dhahabu. Haleluya. Ninaporudia mara mbili tatu unaelewa kile nasema. Si kwamba ni kama compact zile za zamani, wimbo ukiimba unakwama unarudia rudia. Ninarudia nikitaka useme kitu. Tumepewa pumzi ya uhai ambayo ni hazina kubwa na ni ya thamani kuliko dhahabu. Ni ya thamani kuliko dhahabu. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Tumepewa utawala, tumepewa uhai. Nini ingine Mungu amewekeza ndani yetu cha maana? Wale mko upande huu, semeni chochote kile Mungu ameweka ndani yetu. Akili, akili, akili. Ametupa akili ambayo ni tofauti kabisa na ng'ombe. Sisi kama ng'ombe, ako na miguu minne, tuko na miwili, lakini tumeshinda ng'ombe. Sisi kama mbuzi ama kondoo, tuko na akili. Na unaweza kuangalia mtu tu hivi, mtu akuangalie vile amekuangalia, uone jicho, uone hapa hakuna amani, na ujipange kuondoka.
Na mama akiwa nyumbani anaona mzee wake, mume wake ameingia, na mume wake ameingia, akimwangalia kwa sura hivi anajua hapa vile amekuja ni aina ingine. Mama anajipa shughuli jikoni, maana hawezi toroka zaidi ya hapo. The farthest anaweza toroka ni jikoni, lakini anaelewa na anajua akiwa hali hii, mama anajua mzee akiwa hali hii, labda ni njaa au kuchoka au hasira. Na duniani hakuna kiumbe kinajua kusoma hali ya mtu kama mwanamke. Duniani hakuna kiumbe kinajua kusoma hali ya mtu kama mwanamke. Kina mama mko hapa ndani na mumesikia hiyo? Maana mtoto mchanga wakati kumekuwa na joto na anataka abadilishwe nguo, anafanya nini? Analia. Akilia mama anajua anataka kubadilishwa nguo. Na wakati anapotaka kunyonya anafanya nini? Analia. Na mama anajua anataka kunyonya. Na wakati amejisaidia mahali alipo na anataka zitolewe abadilishwe hiyo, analia. Na wakati anapotaka kulala analia. Na mara moja anamshika na kumtingiza kidogo na kana kwamba iko wimbo na kanarara. Lakini enda kwa wanaume hawa ambao wote wamesoma Biblia miaka mingi, mtoto akilia, mzee anasema nyonyesha yeye, anyonyeshwe. Wakati mtoto anataka kulala analia, mzee anasema nyonyesha mtoto. Wakati mtoto anataka kubadilishwa akilia, mzee anasema nyonyesha mtoto. Yeye hana kitu anaelewa. Na ndio unaona Mungu alijua sisi wanaume tukiachiwa kulea watoto watakufa. Kwa sababu tunajua formula moja, kunyonyesha. Na hata hiyo kunyonyesha si kwamba tunajua, ni kuona tuliona. Kalipolia kalipewa titi, maziwa ya mama, kakanyonya, kakanyamaza. Kwa hivyo tukajua hiyo ndio dawa. Hatujui hiyo ingine. Na wanaume wote wanafanana. Lakini unashangaa sio tu mtoto, wakati mwanaume amekuja amekasirika, mama akiangalia tu hivi anaelewa. Wakati amekuja ni njaa, anaona hiyo macho vile imekaa ni kama matawi wakati wa jua yameanguka, anajua amezidiwa. Hiyo ni njaa. Na ndio wakati ako na hasira anajua, wakati amechoka anajua. Mungu ali-invest ndani yetu na kwa kina mama zaidi. Akawekeza ndani yetu, akainvest ndani yetu, na kwa kina mama ni zaidi. Kwa hivyo kwa mwanamke Mungu aliinvest zaidi ya mwanaume kwa formula zake, na mwanaume kwa njia yake. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Kwa hivyo mwanaume anaweza kuwa na nguvu ya mwili, anaweza piga wamama watano wakati moja, lakini hata hivyo akiwapiga kwa nguvu ya mwili, mama mmoja anaweza angamiza wanaume 10 pia akiwa peke yake moja, bila kutumia nguvu, anatumia hii. Na ukitaka kujua siku ile tutaenda mbinguni, songa pole pole kwa Samson, umuulize Samson, uliua wanaume wangapi? Akwambie zaidi ya 7,000, na ile mbavu ya punda ndio, na ile joo ya punda ndio. Na ilikuwaje hii mwanamke mmoja alisumbua wewe mpaka ukanyolewa nywele na ukangolewa macho? Ukimuuliza hadithi hiyo, Samson atakwambia maneno hayo tuachie hapo. Hataki hiyo. Amehama akikumbuka ile tabu alikuwa nayo duniani, na sasa unataka kwenda kumkumbusha tukiwa mbinguni. Haitawezekana. Kile ambacho nataka kusema, wewe elewa, God invested in you wrong time ago. Mungu aliweka ndani yako mambo makubwa makubwa ya ajabu tena zamani. Hiki kichwa unaona unabeba hapa hakikuwekwa kwa bega, hakikuwekwa mgongo na hakikuwekwa kwa kifua, kimewekwa hapa katikati ya mabega, kiko hapa. Kila mmoja ako na kichwa, iwe kubwa kawe kadogo, vile uko ndani ya kichwa hicho, hicho ndiyo mambo yote. Kikitolewa mwili huu wote huna kazi.
Mungu ameweka hicho kisanduku hicho ambacho uko nacho, halafu kikamea tena nywele ya kufunika tu kidogo. Ni vile tu wengine wanakutana na ajali ya upara, lakini yenyewe ipo. Halafu unakuta ndani ya kichwa Mungu akakupatia akili, akakupatia hekima ambazo zinakufanya uwe tofauti kabisa. Na tuko tofauti na wanyama. Tuko tofauti na wanyama. Na ndio unaona sababu tunakaa tuko na kichwa kikubwa kuliko wanyama wote. Hata kama utaona kifaru na uone labda nyati ama swara ama ng'ombe ana kichwa kikubwa, maana ni kirefu hivi, lakini hapa bongo yako wewe ni mtu wa maana, umeumbwa ukiwa wa ajabu. Na dhambi tulionayo kubwa na makosa tunayokuwa nayo makubwa ni kutotumia hazina ambayo Mungu amekupatia. Na wakili mwema anatumia kile ambacho kimewekwa mkononi mwake, anakifanyisha kazi. Walipewa talanta, mmoja akapewa talanta moja, mwingine akapewa talanta ngapi? Mtu mmoja alipewa talanta moja, huyo mwingine alipewa ngapi? Na huyo mwingine akapewa ngapi? Na hebu nirudie, mmoja alipewa talanta moja, huyo mwingine akapewa ngapi? Na huyo mwingine akapewa ngapi? Ndio hiyo sasa. Na wakaenda kufanyisha kazi, na nyinyi mnaelewa, aliyepewa talanta tano akaleta ngapi? Aliyepewa talanta tano alipo bwana wake wa kazi aliporudi alikuja akiwa na ngapi? Zile alizopewa na faida ya ngapi? Aliyopewa mbili akaleta zikiwa ngapi? Akaleta zile mbili na zingine mbili. Aliyepewa talanta moja akaleta ngapi? Ni kamoja tu amepewa na akakaleta. Na akaleta na fujo mingi, hakuulizwa jambo lolote, aliambiwa alete. Akaanza hadithi ndefu na marawama na manunguniko. Ninajua unavuna mahali haukupanda. Ulijulia wapi? Na kama ulijua hivi, kwa nini ulienda na talanta? Si ungeacha ifanyishwe kazi? Kila mtu wako na kichwa, na umepewa kichwa ili ukifanyishe kazi. Kile ambacho nataka nikwambia, remember you are the biggest asset on earth. Kwa wale mnaandika. Number 2, God invested in you long time ago. Mungu aliweka hazina hiyo na akainvest ndani yako zamani zile. Na kile ambacho nataka nimaanishe, kama wewe si mgonjwa, hakuna mtu kumbafu duniani. Hakuna mtu amezaliwa ambaye ni ukoo ya wakumbafu, hakuna. Kila mtu ni mwerevu. Geukia aliye karibu nao mwambie, wewe ni mwerevu sana. Muangalie, ukiona hakutabasamu hata usisumbuke kumwambia kitu kingine, maana hata hiyo hakuelewa. Lakini ukiona ametabasamu anaelewa yeye ni mwerevu na Mungu anamtumia na unatumia kichwa. Kuna hekima, maana neno la Bwana linasema kumcha Mungu ndio chanzo cha kuwa na hekima. Kuna hekima na kuna elimu. Elimu tunaitoa shuleni, elimu peke yake tunaitoa shuleni. Hekima tunapewa na Mungu. Elimu na hekima zikutana, unapanda juu mahali. Elimu peke yake bila hekima utakaa tu mtu mtu na elimu ambayo haitakusaidia milele. Na ukiwa hata uko na hekima na hukupata elimu, utatumia hekima hiyo na utaajiri wenye elimu, utawaajiri baadaye, maana unatumia kichwa. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Mwambie aliye karibu nawe, ni vizuri siku zote kutumia kichwa. Usitumie hasira, tumia kichwa. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Jambo la tatu, shika kwamba success is never ending. Every end is a new beginning. Yaani kufaulu kwako na kufaulu hakuna mwisho. Kufaulu hakuna mwisho. Wewe tangu ulipoanza maisha duniani ukaanza kufaulu, kufaulu hakuna mwisho. Unafaulu kwa biashara, unafaulu kwa familia, unafaulu kwa shamba, unafaulu kwa kufuga wanyama, unafaulu na unaenda ukifaulu na hakuna mwisho. Na utafaulu na kila mtu anashangaa na wewe, na wale ambao hawatumii kichwa wanasema wachana na hao. Unajua hiyo, huo ni ukoo wa utajiri.
Huo ni ukoo wa utajiri, lakini wewe utaendelea kufaulu. Hata kwa ukoo wenu ule unaitwa wa utajiri, kuna wengine hapo ndani maskini wa kuogofya wako hapo ndani, lakini wewe utaendelea kufaulu. Maana yake kufaulu hakuna mwisho. Success is never ending. Na kila mwisho is a beginning of a success. Ukifika kana kwamba unafika mwisho, huo ni mwanzo tena wa kufaulu. Is a new beginning. Mara nyingi tunatafuta, nasema kama ni mashamba sitaki mengine, wanyama niko nao, nimefuga upande ule kule jangwani, niko na ng'ombe 300 na upande ule niko na mbuzi 200, hizo zimenitosha. Wewe mwenyewe umejifungia, imekutosha. Na kulima unalima shamba eka 20, eka 40. Wakati ukienda Netherlands, Europe, utakuta watu wanalima eka 1000. Wewe umelima 20, umetosheka. Maana yake umefika mwisho wa kufaulu na umefika mwisho wa kubarikiwa, hutaki kuongezewa. Lakini Bwana anapoanza kubariki, anaendelea kukubariki na haina mpaka. Shida ni sisi tunatosheka mapema. Na ukiona kwa benki uko na milioni 50, unasema hiyo imekutosha, lakini Bwana ako tayari kukubariki mpaka utokee na utingize eneo ambalo wewe unakaa, na watu wote wataanza kukuelekeza kidole, ni yule tajiri, ni ile familia tajiri. Na wote wanapokuita tajiri wameitika, na hata wewe itika, maana ni Baba wa mbinguni amekubariki. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Utajiri wa pili ni wewe kukubali kutumia kichwa. Hasara ya milele duniani ni wewe kutotumia kichwa. Neno la Bwana linasema umepewa yote. Soma, mwenye kutusomea soma, mwenye kusoma Biblia soma. Usome katika kitabu cha Zaburi 81 fungu nalo ni la 10. 81 fungu nalo ni la 10. Soma. Na ukiwa umepata ni 81 fungu la 10. Halafu neno la Bwana Mungu alisema tuumbe mtu kwa mfano wetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi. Kwa hivyo tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na sura yake. Na ndiyo sasa anakuahidi hivi, 81:10 Psalm. Soma.
Zaburi 81 fungu la 10. Mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri. Fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza.
Hebu urudie na usiweke maiki kwa mdomo, soma kwa nguvu.
Zaburi 81 fungu la 10. Mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri. Fumbua sana kinywa chako nami nitakujaza.
Mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha kutoka nchi ya Misri. Anasema fungua sana kinywa chako, fungua sana kinywa chako nami nitakijaza. Soma Mathayo 7:7, fungua sana kinywa chako nami nitakijaza. Huyo ni Mungu anasema katika Zaburi 81 fungu la 10. Na Mathayo 7 fungu la 7 nayo inasema namna gani? Hebu tusikie pia neno la Bwana linaposema, linasema kivipi kwa upande huo wa kubarikiwa. Soma.
Mathayo 7 fungu la 7. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Halafu
Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
fungu la 9.
Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe?
Endelea.
Fungu la 10. Au akiomba samaki atampa nyoka? 11. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Wapenzi wa Bwana, haleluya. Ombeni nanyi, watu wa upande huu, ombeni nanyi, tafuteni nanyi, bisheni nanyi. Neno la Bwana linasema ombeni nanyi mtapewa. Swali ni waulize, nani huyu anasema maneno hayo? Watu wa katikati, nani amesema maneno hayo? Nyinyi watu wa katikati, nani amesema maneno hayo? Mna uhakika ni Yesu alisema? Na wauliza nyinyi watu wa katikati, nani alisema maneno hayo? Na mna uhakika ni yeye alisema? Akasema namna gani? Nyinyi mko upande huu, amesema namna gani? Ombeni nanyi. Akaongeza nyingine akasema nini? Alafu akaongeza ingine akasema, uliza aliye karibu nawe, nyinyi nyote muulize, ni lini uliomba na ni lini ulibisha na ni lini ulitafuta. Uliza hayo mambo matatu kwake. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Watu wote ambao wamezembea kuongea na Mungu, waliozembea kuongea na Mungu, wanaenda wanaomba. Unaomba, unaomba. Unaomba upate pesa ya kujenga nyumba, unaomba. Unaomba upate pesa ya kulipia mtoto karo, unaomba, unaomba. Na unaomba maana wewe ni mcha Mungu, unaomba. Unaomba mwaka unaelekea kuisha. Na unaomba unataka kujenga nyumba, unataka kujenga, unaomba. Mwaka mwingine unaomba mpaka inafika mahali unaachana na hayo maombi, maana umeng'ang'ana na Mungu na umejaribu kumwambia ni kama hasikii. Lakini Biblia inasema ombeni nanyi, na kama umeomba na hupati, anakuambia enda hatua ya pili, ufanye nini? Anza kutafuta. Tafuta ukiomba, enda ukitafuta, si ukae tu pale unapiga magoti saa yote. Anza kutafuta na utafute ukiomba, na ukitafuta kama hupati ufanye nini? Enda kwa mlango wenyewe, bisha. Bisha tena, sumbuana na Mungu katika maombi, bisha. Mpaka wanauliza sasa ni nini hii tabu yote? Bisha. Mwambie niliitisha na nilikuambia tangu zamani huko. Nilikuambia nataka pesa ya kujenga nyumba. Na nimetafuta, ninatafuta sijaona. Na ninatafuta huja. Sasa ndio niko hapa nataka pesa. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Unaambia nani? Nakuuliza, unamwambia nani? Mungu ni nani kwako? Niambieni, Mungu ni nani kwako? Mungu kama ni baba yako, kama unaelewa kabisa Mungu ni baba yako, una uoga gani? Una uoga gani wa kubisha? Na unabisha kwenu, bisha. Hakuna mtu atakuuliza. Ukikuta katoto kwa mlango, ukute katoto kwa mlango ya kwao kanabisha, kanaulizwa iko nini? Ninabisha lakini hawajafungua, na kanabisha kamekwama. Hata wewe utasaidia katoto hapo, utaanza na wewe kubisha, fungueni. Mtoto anaitana, fungueni. Kataitana na hakatoki hapo, maana ni kwao. Sasa wewe unakaa kuomba, Mungu unibariki nipate pesa ya kujenga nyumba. Umeomba leo, baada ya wiki moja, Mungu unibariki nipate pesa ya kujenga nyumba. Inaisha mwezi. Mungu nilikuambia, unaanza kumudai ukimlaumu. Mungu nilikuambia unipe pesa ya kujenga nyumba. Ulimwambia miezi mitatu. Mungu nilikuomba unipe pesa ya kujenga nyumba. Kuongea peke yake. Umeshatafuta. Huo ndio mtihani tumepewa. Umeshatafuta. Umeshafika kwa kubisha. Mungu nilikuomba unipatie pesa ya kujenga nyumba. Nataka nikuhakikishie hutapata. Utakaa kwako kanyumba, kama ni kamatope au ni kambao au ni ya mabati. Kutakapokuwa kunanyesha mvua nzito nzito, nyumba itaanza kukaa kana kwamba iko na mpango wa kusinzia. Na miaka ya zamani huko kwetu, wazee walikuwa anaona nyumba inaelekea hivi, anaenda msituni anakata kikingi, hizi pillars, anakuja inachomelewa inashika nyumba hapa ili isianguke. Walikuwa wanashikilia ile miaka ya zamani.
Na hiyo yako itaendelea namna hiyo, kwa sababu wewe ni wa kuomba peke yake. Na unataka kusema ati wewe ni mcha Mungu peke yake, lakini wewe ni mcha Mungu ambaye unatumia mdomo kuomba, lakini hautumii kichwa, hutumii akili. Uone hilo fungu lilisema omba, na halafu tafuta, halafu bisha, na huwezi kumaliza yote tatu kabla hujapata. Na ndiye anasema mimi ndimi Bwana niliyekupandisha kutoka nchi ya. Hiyo ni Zaburi ya 81 fungu la 10. Anasema fungua sana kinywa chako, nami nitafanya nini? Nitakijaza. Kufungua sana maana yake ufungue mpaka wapi atajaza. Ndio naona mama aliambiwa enda ukaitishe mitungi, ukaombe mitungi kwa majirani. Yule mama mnajua ambaye mume wake alikufa, na yule mdeni wake akaja akamdai, na alipokuwa anamdai akamwambia nitachukua vijana wako. Halafu ndio akaenda kwa nabii Elisha, na ndiye akamwambia una nini nyumbani kwako? Akasema angalia mjakazi wako, mimi sina kitu, sina kitu. Badala ya kusema hata kuna kitanda ama sufuria, alisema hana kitu. Dakika ya mwisho ndiye akasema iko kachupa ya mafuta. Akaenda kwa majirani, omba mitungi, omba, omba mitungi. Na akaonywa akaambiwa sikia, usiombe michache. Akaomba kulingana na akili yake, akaona ameomba mingi. Na aliambiwa ukishaleta weka kwa nyumba, funga mlango. Maana mwenye kumwambia funga mlango alijua taabu iko hapa. Funga mlango. Halafu ingia kwa nyumba, anza kumimina mafuta kwa mitungi. Kachupa kenyewe kadogo kuliko hii mic. Kenyewe unaweza kukaweka ndani ya mtungi, lakini kenyewe kakaanza kumimina mafuta. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Ndio uone miujiza haikuanza leo. Kakamimina mafuta. Mama ndiye ameshika kachupa hivi, kana mimina. Anaona hakuna mahali iko mrija umeenda kwa tanga. Ndio yote ni hapa inatoka hapa. Na mtungi umejaa. Na kila moja inajaa inaondolewa. Na ingine inawekwa. Ikaendelea kumiminwa, mitungi ikajaa yote. Lakini aliambiwa ukianza hii kazi ya kumimina mafuta, funga nini? Wapenzi wa Bwana, haleluya. Akaambiwa funga nini? Kufunga milango umejifungia baraka. Aliambiwa funga. Na mitungi ni size kadiri ya imani yako. Mitungi yote ikajaa mafuta. Mitungi yote ikajaa mafuta. Mitungi yote ikajaa mafuta. Mitungi yote ikajaa mafuta. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Ilipojaa, mama alisema nini? Nileteeni, nileteeni mtungi. Na alikuwa ameonywa, nileteeni. Kijana wake akamwambia hakuna mtungi umebaki, hakuna. Na wakati aliposema hakuna mafuta ya chupa, Biblia inasema sio kuisha iliisha, mafuta yalikoma. Swali ni hili, nileteeni mtungi. Kama ingekuwa mtungi mwingine, kachupa kangeendelea kuweka? Ndio nauliza, chupa ingeendelea kuweka? Mafuta yangeendelea kutoka mpaka mwisho wa mitungi. Na ndio unasikia hata alipojaza hiyo mitungi, akaenda kwa mtu wa Mungu, akamweleza mitungi yote imejaa. Akaambiwa chukua hayo mafuta, nenda ukauze, lipa deni, na ile fedha itakao baki tumia na familia yako. Yeye akatoka, alipochukua na akatoka, alikuta wateja hapo nje. Hangebeba hiyo mitungi yote, alikuta wateja hapo nje. Wakaja wakanunua mafuta yote, kalipa deni, akabaki na pesa ya kutosha yeye na watoto wake. Historia ya huyo mama ikaisha milele, haijanenwa mahali. Sasa swali ni hili, kwa nini wewe ukae unaomboleza, unalia, unalia? Huoni kuna kasoro ya imani katikati yako na Mungu? Haiwezekani. Yesu kwetu ni rafiki. Tukiomba kwa babae, maombi anafanya nini? Wapenzi wa Bwana, haleluya. Tukiomba kwa babae, maombi anasikia. Na wanasema ombeni nanyi, ombeni nanyi, tafuteni nanyi, bisheni nanyi. Huwezi kosa kufanya kazi alafu unaona yule alinunua jana samaki, Anapelekea watoto wake wakule. Na juzi alikuwa amenunua kilo 2 ya nyama, anapelekea watoto wake. Halafu nawe unaenda karibu na bucheli ya wenyewe, unasimama mbali kidogo, unamwambia Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba nyama kilo 2. Ninaomba nyama, naomba nyama kilo 2 itoke kwa bucheli nipelekee watoto wangu. Ulisema ukiomba tunapewa nyama kilo 2. Swali ni hili, itakuja? Niambieni, itakuja? Lakini si unaomba Baba wa mbinguni? Kuna kasoro iko katikati ya maombi yako na kile unaitisha. Ndio unaona tunaomba siku zote na hupati. Na hata kama ungesimama hapo uitishe nyama kilo 2, kwa kimiujiza itokee upate. Maana hata malaika wa shetani anaweza fanya yule akate nyama apewe. Mwenye buchela atagundua hapa kuna hasara. Huyu mtu alisimama hapa jana nyama ikaenda, na leo amekuja, Baba naomba nyama kilo 2. Yeye atatoka na panga akwambie toka hapa mara moja. Wewe ndio umezoea kuja kuiba kwangu kwa buchela kupitia maombi. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Ombeni nanyi, tafuteni nanyi, bisheni nanyi. Tutakuja kuangalia kama Mungu ameinvest ndani yako na akakufanya uweze kuwa mtu wa maana. Nataka uweze kuelewa kwamba sio mpango wa Mungu kabisa, si mpango wa Mungu tuwe familia maskini, baba maskini, mama maskini. Mnaongea juu ya pesa, mnapitana. Mkifanya budget haifanyiki. Ukipewa pesa na baba 10,000 anakuitisha change. Hiyo ugonjwa wa aina hiyo ni watu walio na kasoro ya imani. Elewa, baba yako ni tajiri wa matajiri, Bwana wa mabwana. Mwambie aliye karibu nawe, baba yako ambaye ni Mungu ni Bwana wa mabwana. Mwambie kwa nguvu, yeye ni Bwana wa mabwana. Mwambie yeye ni tajiri wa matajiri. Na huyo ndiye baba yangu. Na mimi ni mtoto wa mfalme. Na hata sabato iko kutoa. Na nitakuwa wa kwanza kutoa. Sina baridi ya kutoa. Na sina uoga wa kutoa. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Wale ambao wanajua ni watoto wa mfalme, ni watoto wa tajiri, simameni. Huwezi kukaa baridi baridi, unatembea kiholela holela. Wewe unajua baba yako amekubariki, na ukiamua utavaa ile nguo. Ile nguo umeamua kuvaa, unavaa kama mtoto wa tajiri. Haleluya. Ile gari unataka kuendesha, wewe ni mtoto wa tajiri. Ile nyumba unapanga kujenga. Na nataka nikwambie kuanzia leo, hata kama uko na kanyumba kadogo na unataka kujenga nyumba kubwa, anza kuomba, anza kutafuta, anza kubisha. Halafu ukipata tu pesa ya mawe kidogo tu, hata haitoshi roli kidogo, mwaga hapo, wacha watu wote wajue uko na mpango mkubwa. Halafu zunguka zunguka hapo kwa uwanja, wale ambao wanakuona unawaambia, nawaambia ile nyumba nitaangusha hapa ni nyumba ambayo ni ya ajabu, tena nyumba ya kimataifa. Na wewe unaelewa hiyo tumawe uliweka hapo kidogo, milele hauna kitu ingine mahali popote, lakini ongea mambo makubwa kwa imani. Haleluya. Halafu ambia watoto wako msiogope, someni kwa bidii. Mtaenda kusoma Uingereza au mtaenda kusomea Amerika. Usiogope, mahali popote kuna shule ya kimataifa. Pana sumbuka kuuliza elimu ya bure, shule ya bure, vitu yote ya bure, na wewe mwenyewe karibu uwe wa bure na nguo zote za bure. Ongea vitu vikubwa, wapenzi wa Bwana, haleluya. Sisi ni watoto wa mfalme, haleluya. Na ushindi ni wetu tukiwa na Yesu, haleluya. Fedha na dhahabu ni za baba yangu, haleluya. Tuombe. Baba ishie juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Sisi ni watoto wako. Wewe ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, tajiri wa matajiri. Na sisi ni watoto wa tajiri wa milele. Tusaidie kufunguka mawazo yetu. Tutoke ndani ya box, tufunguke. Bwana, unlock our potentials. Tuachilie uwezo wa mbingu, na ndipo uweze kutawala maisha yetu. Na kwa hakika maisha yetu yabadilike.
Hebu tuongee makubwa na tutende makubwa, na nyumba zetu fujo, kelele, kuishiwa na pesa, kugombana, kuulizana na madeni madeni, kukopa madukani, kutoroka hapa na pale, ukora huo wote utuondokee Baba. Tunaomba ukombozi kutoka kwa umaskini, tukomboe kutoka kwa umaskini, tukomboe kutoka kwa adui maskini, na tukae watu waliokombolewa. Ninaomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amina.